Bwana, hii story kwanza kabisa inamhusu Forrest Gump ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wana mguu mbovu na walikuwa wana low IQ. IQ hii inamaanisha ni uwezo wa kufikiri wa ubongo, ambapo walikuwa na asilimia 75 tu, na hakuna aliyekuwa anaweza kufikiria kwamba ipo siku moja ujamaa atakuja kuwa bilionia hatari sana. Na filamu inajaribu kutufundisha baadhi ya vitu vya muhimu katika maisha. Bwana, hii filamu inafundisha kwamba katika maisha bana, huwezi kujua kitu gani kinaenda kutokea. Usichukulie watu poa. Huyu jamaa alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao usingeweza kufikiria kwamba huyu jamaa siku moja angekuwa mmoja kati ya bilionea hatari. Forrest Gump ni filamu ya kuchekesha, ni ya mwaka 94, yani mwaka 1994, ambapo imetengenezwa na Robert Zemeckis na kuandikwa na Eric Roth, na imetoka katika riwaya mbalimbali, ikiwemo ile ya mwaka 1986 ya jamaa fulani anaitwa Winston Groom, ambaye ni mmoja kati ya pia nyota ambao wakali kabisa waliowahusisha, kama vile Robin Wright Girls, Snice Margit, wote wamehusika katika movie hiyo na kutumia majina yale yale yaliyotumika katika riwaya. Moja kati ya riwaya kali kabisa ambao walijaribu kuichukulia idea fulani hivi, na ilitolewa tarehe 6 Julai mwaka 94, 1994. Director kama nilivyojuza ni Robert Zemeckis. Picha inaitwa Forrest Gump. Ni moja kati ya picha kali kabisa. Na kwa leo sina la ziada, tukutane muda na wasaa mwingine. Mimi ni Jason Paul, hii ni Film Review. Tukutane muda na wasaa mwingine, asante. Kila siku fuatilia hii Jason Paul TV kupata film review.